Ufundi META VTC kinayotangazia nafasi za mafunzo wakazi wa nyanda za juu kusini na Watanzania wote kwa kozi zifuatazo: ufundi wa magari, ufundi wa umeme wa magari,
ufundi umeme wa majumbani,
udereva, ufundi seremala pamoja na matumizi ya kompyuta. Ada ni nafuu sana. Lengo ni kuhakikisha kila Mtanzania anakuwa na uwezo wa kujikimu kwa kujiajiri au kuajiriwa baada ya mafunzo. Chuo kinatoa huduma ya bweni na kutwa kulingana na uhitaji wa mwanachuo.
Sifa za kujiunga kuanzia elimu ya darasa la 7 mpaka chuo kikuu.
Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni META VTC na chuo cha. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0757817549. Narudia 0757817549.
Tembelea kurasa zetu katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram, Meta VTC.
Wote mnakaribishwa katika chuo cha ufundi META, META VTC.
Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Kwanza kabisa nitoe pole sana kwa familia hii kwa msiba huu mkubwa uliotupata, lakini tunawaombea Mungu awapitishe salama katika jambo hili. Nichukue pia fursa hii kukushukuru sana Baba Paroko kwa kunipa nafasi hii ya kuwasalimu hawa ndugu zangu wakati wa msiba huu. Poleni sana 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 sana. Sasa yameelezwa mengi kuhusu baba yetu huyu na sifa zake, lakini sisi tulimtegemea sana kwa ushauri kama mzee wetu hapa Mbeya mjini na sehemu nyingine alizohudumu. Na msiba huu, misiba huwa ni mingi, lakini msiba huu si msiba wa kawaida. Kwa hivyo maneno kidogo yanapungua, japokuwa mimi huwa nazungumza sana. Lakini leo ametukumbusha hapa Padri Sanga nafikiri ametueleza kuhusu hukumu, ametueleza kuhusu amani, ametueleza kuhusu upendo. Biblia inasema usihukumu usije ukahukumiwa. Amina. Lakini ametueleza kwamba mzee wetu Ndonde alikuwa ni mtu wa amani. Na Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 165, Biblia inasema wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yetu sisi wanadamu, hasa sisi tunaosema tunampenda Mungu, lazima kuwa ni watu wa amani. Na Biblia hiyo hiyo katika kitabu cha Waebrania 12 inasema inatutaka sisi tunamfahamu Mungu kutafuta amani na watu wote. Sasa haijasema kutafuta tu, imesema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tumsifu Yesu Kristo. Biblia inaposema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, ni watu wote pamoja na wanaokukwaza. Tumsifu Yesu Kristo. Sitazungumza sana kwa sababu kama nilivyosema, msiba huu si msiba wa kawaida, lakini tukumbushane. Hapa nimeona watu wakipiga makofi baada ya kuelezwa mchango wa baba huyu hasa katika uzazi wake. Tumeambiwa baba huyu ana watoto 18 na tumetajiwa na wajukuu. Haiyumkiniki mtu ambaye ameagizwa na Biblia katika kitabu cha Kutoka 20:12, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi duniani. Tumsifu Yesu Kristo. Biblia ilipotuagiza sisi wanadamu, ambapo hajakuwepo mwanadamu ambaye hakuzaliwa na mwanamke, ambaye hakuzaliwa na mwanamume isipokuwa Yesu Kristo. Sasa Biblia ilipotoa agizo hilo, Mungu alipotoa amri hiyo, hakuweka Masharti mzazi wako awe wa aina gani. Hakusema mzazi wako umheshimu akiwa mtakatifu. Hakusema mzazi wako umheshimu akiwa sio mlemavu. Hakusema umheshimu mzazi wako akiwa mrefu, mfupi. Hajaweka aina ya mzazi. Sisi wote humu ndani, kila binti, kila mama, hata uwe mtu mzima namna gani, unatamani mzazi wako angeishi maisha marefu. Niwaombe sana wana Mbeya mjini, niombe sana familia ya Ndonde. Mtihani huu ni mgumu, lakini tumekumbushwa kuhusu amani, tumekumbushwa kuhusu upendo. Mungu atujalie katika upendo huo, katika amani hiyo tunayotakiwa kuwa nayo na watu wote na kuitafuta kwa bidii, tupate sehemu ndani ya mioyo yetu kumsamehe ndugu yetu aliyesababisha jambo hili. Kwa sababu tusipomsamehe hatutakuwa na amani. Na Biblia imetuagiza tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote, ikiwa ni pamoja na wanaotukosea, ikiwa ni pamoja na wanaotukwaza. Lakini tumekumbushwa kuhusu upendo. Ukimpenda mtu hutamwazia jambo baya. Mungu atusaidie sana kupitia msiba huu wa mzee wetu Ndonde, ambaye yeye alikuwa na upendo sana. Vijana, watoto, kila mtu aliyezaliwa na mwanamke. Hakuna mzazi katika umri wowote aliyefurahi ulipozaliwa, aliyekulea ukiwa mtoto mdogo sana, ifike mahali afikiri kukudhuru wewe. Mungu atusaidie tuwaheshimu wazazi wetu bila masharti yoyote. Familia ya Ndonde, mama, watu wamekuja kwa wingi sana kumzika mzee huyu. Ye mzee hatuko naye, kwa hivyo hatuoni, hata hajui nani kaja msibani. Lakini wote tumekuja kwa upendo kwa familia hii. Watu wote hawa wote naamini tutakuombea upite salama katika hili, na tutaiombea familia yote mpite salama katika hili. Jambo hili lisilete mgawanyiko kwenye familia, lakini liwaweke pamoja, kwa sababu ni jambo gumu. Kila mmoja wenu apokee mbaraka aliotoa baba paroko hapa kwamba tuwe ni watu wa amani, tuwe ni watu wa upendo kama mzee wetu alivyokuwa. Mungu awatie nguvu. Nitamkabidhi rambirambi mama Viwa. Asanteni sana.